Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kama ambavyo mada inavyosema, mada ni kwamba ipi dini ya Mwenyezi Mungu kati ya Ukristo na Uislamu. Nitaanza na Qur'an tukufu na kisha baadaye nitakwenda kwenye Biblia. Qur'an tukufu naanza na sura ya 3 aya ya 86. Naomba isomwe.
Sura ya 3 aya 86. Inasema audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na anayetaka dini min ghairi ya Islam basi haitakubaliwa kwake, naye katika ahera atakuwa miongoni mwa wenye hasara.
Kabla sijatoa ufafanuzi, soma pia katika sura ya 61 aya ya 10.
61:10. 61 aya ya 10 inasema yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa mwongozo na kwa dini ya haki ili kuifanya izishinde dini zote, ijapokuwa washirikina wachukie.
Soma aya ya 3, soma 3:20.
3:20.
Sura ya 3 aya 20.
Sura ya 3 aya Al-Imran.
Sura ya 3.
Sura ya 3 aya 20.
Sura ya 3 aya 20.
Inasema bila shaka dini hasa mbele ya Allah ni Islam, na waliopewa kitabu hawakuhitilafiana ila baada ya kuajia elimu, kwa sababu ya uasi uliokuwa kati yao. Na anazikataa aya za Allah, basi hakika Allah ni mwepesi wa kuhesabu.
Bila shaka nimesoma hizo aya tatu kwa sababu ndio aya ambazo zinabainisha kwa kifupi kuhusiana na Uislamu. Aya ya kwanza inasema ya kwamba dini mbele ya Allah, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na mtu yoyote atakayefuata dini mighairi, yani kinyume na dini ya Uislamu, basi hiyo dini haitakubaliwa. Hiyo ni aya ya kwanza. Lakini aya ya pili, Mwenyezi Mungu anasema ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyeteremsha dini ya haki kwa mwongozo, ili dini hiyo ishinde dini zingine zote katika dunia, ijapokuwa makafiri wachukie. Kwa mujibu wa aya hiyo, maana yake ni kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, dini ya kweli ni Uislamu peke yake. Lakini nikasoma aya ya 3 ambayo inasema kwamba yenyewe pia ni kama ile aya ya kwanza, kwamba na yenyewe pia inasema kwamba kwa hakika dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa mujibu wa Qur'an tukufu ni kwamba Uislamu ndio dini ya kweli. Qur'ani haikatai kwamba hakuna dini zingine. Hapana, dini zingine zipo. Soma katika Suratul Kafirun.
Sura ngapi?
Soma aya ya mwisho.
Sura ngapi?
Suratul Kafirun ipo katika sura ya 109 nadhani.
100
Kul ya ayyuhal kafirun.
109.
109.
Pasta ya tatu. Pasta. Hii hapa.
Anasema aya ngapi?
Soma aya ya mwisho.
Anasema ninyi mtapata malipo yenu, nami nitapata malipo yangu.
Ninyi mtapata malipo yenu nami nitapata malipo yangu. Malipo hapo maana yake ni dini. Lakum dinukum waliyadini. Kwa maana kwamba ninyi mtapata malipo yenu nami nitapata malipo yangu. Ninyi mtapata malipo yenu katika dini yenu nami nitapata malipo yangu katika dini yangu. Kwa Islam haikatai kwamba hakuna dini. Islamu inakubali kwamba dini zipo nyingi, lakini Islamu inapambanua kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu kati ya hizo dini nyingi ni Uislamu. Sasa baada ya kuitafuta na kuisoma Qur'ani kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, Sasa twende kwenye Biblia. Mchungaji, tafadhali naomba unisomee katika Matendo ya Mitume 11 anza 25 mpaka 26.
11:25 inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa. Mpaka ngapi nasoma?
Uendelea.
Na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Simama hapo. Huyo bwana alikwenda kumtafuta huko Tarso Sauli. Sauli ni Paulo. Akaenda kumtafuta Paulo Tarso huko, akampata Paulo. Na historia yake Paulo, labda nitoe tu kwa ufupi. Huu Paulo alikuwa ni miongoni mwa Antikristo. Alikuwa ni miongoni mwa watu wanaompinga Yesu Kristo. Ingawa hakuwahi kukutana naye katika maisha yake, lakini alikuwa ni miongoni mwa wapinzani wake wakubwa. Huyu Paulo, kwa mujibu wa masimulizi yake, anaelezea ndoto yake juu ya kukutana kwake na Yesu Kristo. Na mwanzoni wanafunzi wa Yesu walimpinga Paulo wazi wazi katika mambo yake, hasa ile tabia yake ya kwenda kuwahubiria mataifa, watu wasiotahiriwa, walimpinga wazi wazi. Kwa hiyo lakini baadaye wakapatikana baadhi wakamkubali. Kwa hiyo huyo mwanafunzi wa Yesu ambaye ukisoma juu utamjua ni nani, yeye akaenda kumtafuta Paulo huko Tarso, akampata, akamleta Antiokia. Wakakaa pale Antiokia, wakaweka kambi kwa muda wa mwaka mzima. Kwa muda wa mwaka mzima wakifanya mahubiri pale Antiokia. Na baada ya kupata wafuasi wengi, ndipo sasa kwa mara ya kwanza wale wanafunzi waliokuwepo pale wakaitwa kwa jina la Wakristo. Kwa mara ya kwanza, na nikumbushe tu kwamba wakati akitokea yote hayo, Yesu hayupo tena. Kwa unaweza ukasema ya kwamba Ukristo umekuja kuanzishwa wakati Yesu mwenyewe kwanza hata akiwa hayupo. Na Ukristo huo wala haukuanzishwa na Mungu. Ukristo umeanzishwa na Paulo. Baada ya kufanya mahubiri pale, wakapata wafuasi na wakaanzisha pale kanisa, wakaanzisha Ukristo, watu wakaanza kuitwa Wakristo kuanzia pale Antiokia. Ni kwa nini Bwana Yesu hakufundisha Ukristo au hawakuwafundisha watu duniani Ukristo na nini? Kwa nini? Nisomee Mathayo 10:23.
Mathayo 10:23 inasema, lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine.
Anzia juu. Anzia 22.
22 anasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Nisomee ya pili kwa sababu dakika zangu wanaambiwa zinayoyoma kama nani. Hiyo ni ya kwanza, kwamba Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake kwamba mkifukuzwa mji mmoja, kimbilieni mji wa pili. Mkifukuzwa mji huu, kimbilieni mji, kwa sababu hamwezi kuimaliza miji ya Israeli, nitakuwa nimeshafika. Twende ya pili afu nitoe pointi yangu ni ipi? Twende katika Mathayo 15:26.
15:26 anasema, akajibu akasema,
Anza juu.
anasema 24, nianzie 23.
Sawa.
Wala yeye hakujibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hiyo ni sababu muhimu ambayo Yesu Kristo, kwanza Ukristo hautambui na wala hakuwatangazia watu habari za Ukristo. Kwa maana ipi? Kwa maana hii kwamba Bwana Yesu Kristo alitumwa kwa wana wa Israeli, wale Mayahudi. Na wale Mayahudi habari za Ukristo hazipo, kwa sababu Paulo mwenyewe hakuwa miongoni mwao. Kwa hivyo yeye aliendelea kuhubiri, kuhubiri, kuhubiri neno la Mungu, lakini anayewahubiri ni Mayahudi ambao wao Mayahudi kwanza kuwa na dini yao ya Kiyahudi. Unaona bwana? Kwa hiyo kwa muda wote ambao Yesu alikuwa akikaa na wanafunzi wake, hakuna siku ambayo walitambuliwa au kujulikana kwamba wao ni Wakristo. Lakini pia wala hakuna siku ambayo Yesu alileta wazo au kuambia wanafunzi wake watoke kwenye mipaka yao waende kuwahubiria wengine, bali alisema kwamba,
Muda umekwisha.
nashukuru sana.
Naam. Upande wa Mkristo nadhani watu wote mmeshasikiliza upande wa kwanza wa Waislamu hoja alizozitoa. Nadhani sasa ni zamu ya Mkristo kutoa hoja zake ili pia tumsikie kwamba mada inasema ipi dini ya Mungu. Haya, kazi kwako.
Kabla ustazi,
Naam,
naomba utaratibu naomba uwe kama ule ule wa siku ile, kwamba mimi nimewasilisha mada, kwa hiyo mchungaji akija na yeye awasilishe mada, alafu majibu yatakuja baadaye, mimi nitajibu hoja zake.
atawasilisha mada hata jibu. Ndivyo inavyokuwa. Naam, uko tayari?
Naam, niko tayari.
Haya, tayari nishabonyeza au ulikuwa bado?
Umeshabonyeza?
Futa futa.
Nimesha.
Haya, anza.
Haya, nakukabidhi mic.
Haya. Kwanza mimi niko hapa kutambulisha mada dakika 10 tu zinatosha. Na mada iliyopo ni kwamba ipi dini ya Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu kati ya Ukristo na Uislamu. Sasa mimi nitaanza kwanza nizungumzie maana ya hii neno dini hasa ni lipi, na nitauliza Qur'ani na nitauliza na Biblia. Nisomee Qur'ani 16:126, nisomee hiyo.
Anasema uite
Inasemaje? Uwaite watu.
kwenye njia ya Mola wako.
Unaona, Mtume Muhammad anaambiwa waite watu kwenye njia ya Mola wake. Kwa lugha nyingine, awaite watu kwenye dini ya Mola wake. Kwa hiyo kwanza neno dini ni neno la Kiarabu. Ninashangaa mwalimu amezungumzia dini lakini hajatuambia maana yake. Dini kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni njia. Ndio maana mtume anaambiwa waite watu kwenye njia. Hata ukisoma Qur'ani 3:99 na yenyewe anasema dini ni njia. Ayubu 4 aya ya 6, kama unachukua hizo aya chukua. Anasema dini ni njia kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'ani. Hiyo kwanza nizungumzie, alafu nije tuongee Kiswahili, maana hapa sisi hatuongei Kiarabu. Unaniambia dini kumbe ni njia kwa Kiswahili. Sasa njia ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Mwalimu wangu nichukulie Yohana
Naam.
14:6. Yohana. Mimi kwanza ninaanzia hapo.
Yohana 14:6 inasema mwalimu,
Kama dini ni njia, niambie njia ni ipi ya kweli?
Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia
mimi ndimi njia,
ati mimi ni, yani kwa hiyo maana yake mimi ni aha, ehe, ehe,
dini na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
eh. Kwa hiyo kumbe tukitaka kufika kwa Mwenyezi Mungu tunapita kwa dini
Yesu Kristo.
ya Yesu. Hiyo ndiyo iko hivyo. Sasa niendelee tena. Hii dini ambaye ni ya Kristo, maana Yesu ni Kristo. Hii dini ambayo ni ya Kristo ni ya Mungu. Nichukulie Wakorintho wa kwanza 3:23. Yaani kama leo kuna mada ninaiwasilisha kwa raha ni hii.
3:23 inasema, nanyi ni wa Kristo,
3:23 inasemaje? Nanyi, kumbe sisi ni Wakristo.
wa Kristo, na Kristo ni wa Mungu.
Ehe. Na Kristo naye. Kwa hiyo sisi ni Wakristo na Kristo ni kwa hiyo dini ya Mungu, maana Kristo naye ni wa Mungu.
Wa Kristo ni dini ya Kristo, ya Mungu. Amen.
Sasa kuna kitu kinaitwa Ukristo. Ngoja nikizungumzie hiki ili usije hata ukaniuliza baadaye. Ndani ya vitabu cha Biblia, kitabu cha Biblia hatuna neno Ukristo. Na usije ukaanza kuniuliza Ukristo ni dini, hiyo sisi hatuna. Dini yetu sisi ni Kristo, ambaye huyo Kristo ni wa Mungu.
Kwa hiyo ni dini ya Kristo na ni ya Mungu. Sasa Ukristo ni nini basi? Ukristo ni nini basi? Ukristo ni tabia ya Wakristo. Mfano, nakupa mfano. Kuna Tanzania ni nchi, sawa? Tanzania ni nchi. Inapokuwa nchi Tanzania, mtu ambaye anaishi Tanzania anaitwa Mtanzania. Anapokuwa anaitwa Mtanzania, huyo ni mtu. Kama ni wengi wanaitwa Watanzania. Lakini ukiwa na Utanzania, yani ukawa na Utanzania, utakuwa na tabia ya watu wa Tanzania. Mfano, usiniletee Ukurya hapa. Ukurya. Ukurya ni tabia ya Wakurya. Usukuma, Usukuma ni kabila ya Wasukuma. Ni tabia ya Wasukuma. Kwa hiyo ukiniambia Ukristo ni tabia ya Wakristo, je, kuna Wakristo ndani ya Biblia? Mwalimu wangu 9:41 Marko
Naam mwalimu. Kitabu ni cha Marko.
9:41.
Anasema hivi mwalimu, 9:41.
Ehe. Nisomee.
Anasema kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
Ehe. Ehe. Kumbe sisi ni watu wa
wa Kristo, wa Kristo,
akiwa mmoja anaitwaje?
Mkristo.
Wa Korinto, Petro wa kwanza 4:16. Nataka nimalize kabisa kabisa alafu nitakuja.
Petro wa kwanza.
Nitakuja nitaacha mashimo ili baadaye nije nifunike mtu atakayetumbukia mle ndani. Petro wa kwanza 4:16.
Mwalimu, inasema kwamba lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Ehe. Kumbe akiwa mmoja anaitwaje?
Mkristo, anasema asione haya,
Asifanyeje? Maliza. Kwanza ukiwa Mkristo, acha kuona aibu.
bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Usione haya. Umtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa nini umtukuze Mungu? Hiyo jina ni zuri ama ni baya? Yakobo 2:7.
Kitabu ni cha Yakobo.
2:7. Yaani ukiwa Mkristo ni ya kujivunia. Na kujivunia kabisa, na nakwambia utapata uzima wa milele ukiwa Mkristo. Soma.
Yakobo 2:7 anasema hawalitukani jina lile zuri mliloitwa,
Ehe. Kumbe Ukristo, kuitwa Mkristo ni jina zuri ambalo tumefanya nini?
tuliloitwa.
Hilo ni jina zuri kabisa. Sasa ukiwa Mkristo, je, unapata uzima wa milele? Wagalatia 3:19. Hayo maandiko kwanza niweke. 3:19.
Wagalatia 3:19 inasema Torati ni nini basi?
Ehe. 3:29.
29 mwalimu, afika hapo haraka.
Twende hapo.
Anasema na kama ninyi ni wa Kristo, na kama ninyi ni wa Kristo, wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu, wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Ehe. Ati kumbe sisi ni wa Ehe. Kumbe ni uzao wa Ehe. Unaona? Na warithi sawa sawa na ahadi. Kwa hiyo tunarithi ahadi za Ibrahimu kama hii ni wa Kristo. Kwa hiyo sisi wa Kristo tuna dini yetu ambaye ni Yesu Kristo. Na huyo Yesu Kristo ni wa Mungu. Tumesoma Biblia. Sasa niulize Qur'ani. Je, hawa Wakristo wataingia mbinguni wewe? 2:62 Qur'ani.
Fika hapo mwalimu,
Nisomee hiyo. 2:62.
ngoja nifike.
Fika hapo mwalimu wangu. 2:62.
2:62 Qur'an.
Yaani hadi ndani ya Qur'ani Wakristo wanapata uzima. Twende hapo.
Anasema hivi 2:62, katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo, Wakristo na Wakristo zamani huko Waislamu.
Ehe. Katika walioamini mitume wa zamani huko, kwanza ni Mayahudi na walioamini zamani kabla ya Waislamu. Maliza.
Anasema na Wasabai,
Na Wasabai.
yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu,
Yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu, tunamwamini Mwenyezi Mungu. Cha pili, ehe,
ndiyo anasema, na akaamini siku ya mwisho
tena akaamini yaumul kiyama, siku ya mwisho katika Kristo, ehe,
na akafanya vitendo vizuri,
na tunafanya matendo mazuri, ehe,
basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
wapi? Kwa Mola wao. Je, ukiwa Muislamu inakuwaje? 1971. Kupata Uislamu, Uislamu ni dini. Sawa? Ninawakubalia ni dini, lakini sio ya kweli.
Na hata sio ya Mungu. Mimi nakubali dini, hata washirikina wana dini. 1971 Qur'ani.
Anasema mwalimu, wala hakuna yeyote katika ninyi
Ehe. Wakati Qur'ani inaongea inaambia akina nani?
Waislamu
Hakuna yeyote katika ila,
ninyi ila ni mwenye kufikia hiyo jahanamu.
unaona? Maliza.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha kuhukumiwa.
Umefanyeje? Unaona? Yaani Mola wako amesha kuhukumu tayari. Kwa hiyo njooni kwa Yesu. Hiyo ndiyo njia au dini ya kweli na uzima. Mwalimu wangu, tuongeze haya ingine mmoja.
Naam mwalimu. Naam. Ndio.
Nichukulie 2:25 Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:25.
Kitabu cha Yohana 2:25 Yohana.
Kimbia hapo mwalimu wangu, waraka wa kwanza wa Yohana 2:25.
Nafika hapo mwalimu.
Tumeahidiwa nini tukiwa Wakristo? Maliza.
Anasema nafika hapo haraka haraka.
Ehe. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:25. Ehe.
Anasema 2.
25.
Anasema
Ehe.
na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele.
Hii ndiyo ahadi tumeahidiwa sisi Wakristo. Nini? Kumbe ni ya kweli ya Mungu, na tukiamini Yesu Kristo tunapata uzima.
Uzima wa milele.
Lakini ukiwa Muislamu, jehanamu inakuponza.
Jehanamu.
Inatosha hiyo.
Haya, muda pia umekwisha. Sasa tumeshasikia wasilisha mada wa pande zote mbili. Kwa hiyo tunaingia upande wa kujibu hoja.
Asalamu alaikum. Mimi tazipitia aya zake moja baada ya nyingine kama jinsi alivyozitoa. Alianza na Yohana 14:6 kwamba dini ndio njia. Naomba hiyo aya irudiwe kusomwa.
Kitabu ni cha Yohana
Anza 14:5.
14:5. Anasema Yohana 14:5, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa mujibu wa maelezo hayo, Tomaso alitaka kuelewa kwamba ili aweze kupata uzima, kwamba aongozi atapita njia gani au atamfuata nani. Bwana Yesu akamwambia kwamba yeye ndiyo njia, kwa maana ya kwamba yeye ndiye mwenye mwongozo. Na jambo hilo hutokea kwa kila nabii, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa zama zake, wakati akiwa na maswahaba zake, wakati akiulingania ulimwengu, yeye ndiye alikuwa njia, kwa maana ya kwamba watu walitakiwa kupita katika mienendo yake yeye ili kuifikia au kufikia hayo ambayo wanataka kuyafikia. Kwa nabii anakuwa yeye ndiyo njia, watu wanapita. Sasa wanapita kwenda wapi? Kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam au Musa au Yakubu au nani, yeye ndiyo njia, kwamba watu wakitaka kufikia lile lengo lao inatakiwa wapite kwake yeye. Lakini pamoja na kwamba yeye ndio anakuwa njia, lakini panakuwa na dini. Kwani Musa hakuwa njia? Kwani Yohana Mbatizaji hakuwa njia? Au wote walikuwa njia? Kwa hiyo pamoja na kwamba Yesu alikuwa ni njia, wala halina ubishi kwamba Yesu alikuwa ni njia kwa ajili ya watu wake, na imeelezwa wazi kwamba Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. Kwa ili Waisraeli waweze kufika katika nchi yao ya ahadi, kwa maana waweze kupata baraka za Mungu, ilikuwa ni lazima wamfate Yesu kikamilifu. Na nimesema toka mwanzo kwamba Yesu hautambui Ukristo, yeye alitumwa kwa wana wa Israeli. Na labda tu nifichue kwamba kuna fungu nilimwambia bwana alisome pale mwanzo la yule mwanamama. Kuna mama mmoja alipiga kelele kwa Bwana Yesu amsaidie kwa sababu mtoto wake ana matatizo. Akapiga kelele mpaka wanafunzi wakamwambia, mzee unaitwa kule na yule mama, unaitwa mzee. Unaona, lakini Yesu hakutaka kusikiliza zile kauli za yule mama. Akawa anaendelea tu na mambo yake. Kama mzee yule mama akapaza sauti, mwalimu nisaidie, nisaidie. Yesu akasema, si vema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Na inasema kwamba yule mama alikuwa sio mtu wa Israeli, hakuwa Mwisraeli, kwa mtu wa mataifa. Si vema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Mama akasema, baba, hata mbwa hula makombo yaangukao mezani kwa bwana zao. Akasema, mama, imani yako kwa kweli imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo Yesu Kristo, watu wa mataifa mengine tofauti na Waisraeli aliwathaminisha sawa na mbwa, kwamba mbwa huwezi ukachukua chakula umechoandalia watoto wako ukawatupia mbwa, na hali ya kuwa watoto wako wanahitaji chakula. Kwamba Waisraeli wanataka kula, kwamba wanataka neno la Mungu, alafu mtu mwingine anataka pembeni, anaweza vipi akampa? Ukristo umehubiriwa kwa mataifa na Paulo.
Na nimesoma andiko na nikaeleza wazi kwamba hata huo Ukristo wenyewe kuitwa Wakristo kwa mara ya kwanza, au hakuna neno kwanza. Naomba Matendo ya Mitume wewe irudie, ndio tutakwenda vizuri.
Matendo ya Mitume ngapi?
Anza 11:25 anza.
11:25. Anasema kisha akatoka akaenda Tarso. Unaingia. Akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Sawa.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Sauli ni Paulo, eh?
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Sawa. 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 Eh? Unaona kazi hiyo? Kwa wanafunzi wanaitwa kwanza Wakristo ni pale Antiokia. Sasa baada ya hapo Antiokia ndio Ukristo ulianza hapo. Kwa ukisoma vifungu vyote ambavyo alivyovisoma huku mbele sasa, sio kwa wanani, sio wanani wamesoma vyote vile, Ukristo unatajwa, lakini kwa mara ya kwanza Ukristo Paulo anauwasilisha pale kwamba kuanzia leo jamani, nyinyi ni Wakristo, sisi ni Wakristo kuanzia leo. Na nimesema katika hoja yangu ya msingi kwamba Ukristo wala Yesu hautambui, bali Ukristo ulianzishwa na Paulo. Kwa hiyo Paulo ndiye alianzisha Ukristo. Uislamu kwa mujibu wa Qur'an tukufu umeanzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye anasema kwamba jamani, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na akasema dini hii itazishinda dini zote ingawa makafiri wachukie. Kwa hiyo ipo tofauti. Mimi sikatai kwamba Ukristo sio dini. Ni dini, lakini ni dini iliyoanzishwa na Paulo na haijaanzishwa na Mungu. Okay, ametoa andiko lingine. Twende hiyo Wakorintho aliyotoa 3:23. Anza 22.
Wakorinto wangapi?
3.
Wangapi? Wapo wawili.
Sasa sikulizingatia hiyo.
Wa kwanza.
Wa kwanza eh?
Wakorinto wa kwanza 3:23 anasema 22 kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu, nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Anza 22. Na Kristo ni wa Mungu.
Ndio.
Huyu anayesema ni wa Korinto, ambao maelezo haya yanakuja baada ya yale maelezo ya kwenye Matendo ya Mitume. Sasa kwa mujibu wa Biblia hayo maelezo kayatoa nani? Kwa mujibu wa hilo andiko, mwandishi wa hayo maelezo, msemaji wa hayo maelezo, kipindi hicho kwanza Yesu hayupo. Hilo ni moja, Yesu hayupo. Hayo maelezo yanasemwa na nani? Nani anafunuliwa hayo maelezo? Kwa hiyo pale tunarudi kwamba kama Ukristo ungeanzishwa na Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu anapata ufunuo kwa Mungu, alikuwa nabii wa Mungu, sisi tunaamini Waislamu, anapata ufunuo na Mungu kutoka kwa Mungu kwamba bwana wewe anzisha dini inayoitwa Ukristo. Right kabisa, liko sawa. Lakini yanakuja maelezo ya Ukristo kwamba si Yesu alishaondoka. Kwa unabaki kwamba huo wote ni ule ule ujanja wa Paulo aliyesema imefunuliwa na Mungu ili kuwafanya watu kuwa Wakristo, kitu ambacho sio sawa. Anasema kwamba Ukristo ni tabia kama ilivyo Mtanzania, kwamba si Utanzania, lakini vitu haviingia akilini. Ukristo tabia vipi? Paulo anawaambia kwamba kuanzia leo sisi tutaitwa Wakristo, ndio tabia. Tabia ya kutoka wapi? Hiyo habari haipo ya namna hiyo. Okay. Amekwenda akasoma Korani. Naomba irudiwe. 16:71, naomba irudiwe. Korani
16
71. Hebu anza 70, twende mpaka 71 aliyoisoma yeye. Anasema kwamba Waislamu wote wataingia motoni na dini ya Kiislamu sio dini ya kweli kwa sababu wote Waislamu wanaingia motoni. Sasa isome, anza 70.
anasema 70.
16 hii.
Kisha kula sio hii.
70 70.
Kisha kula kila aina ya matunda na utembee kwa unyenyekevu katika njia za Mola wako.
Kisha Twende
Soma kwa sauti.
Kinatoka katika matumbo za Mola wako, kinatoka katika matumbo yao kinywani chenye rangi mbalimbali.
71.
Sio hii, naona kama 71. Na Allah huwaambie, kisha huwafisheni, na miongoni mwenu yuko anayerudi.
Sura ya 16 aya ya 71. Ndio yenyewe hiyo.
Hii ndio yenyewe, lakini labda 69.
Angalia aya 71. 16:71. Mimi naandika hapa, amesoma namsikia.
Na Allah amewafadhilini baadhi yenu kuliko wengine katika riziki, lakini wale waliofadhiliwa
Sauti kidogo, sauti kidogo.
Shehe, sio 19.
hawarudishi Sio hii, si
19.
Hapana, alisema 71.
19,
Ilikuwa 1971.
Bado dakika mbili.
19
1971 wewe. Sio hiyo.
19 mwalimu.
Maana yake haya hii amechapia haipo. Twende nani? Soma 5:15.
Ngoja 71.
5:15, achana nayo hiyo aya.
hii hapa,
Kaipata.
Umeipata? Ah, soma bana, muda unakwisha. Changamka kijana.
na hapa pia haipo hapa.
Tukumbusheni nyinyi kwa ilikuwa ngapi ngapi?
Achana nayo, soma 5:15.
5:15,
1971.
1971.
Surat Mariam.
Mimi nawakopesha maandiko.
5:15.
Soma 5:15. Muonyeshe mambo. Yesu anasema Uislamu unasema Wakristo wanaingia peponi.
Aya, akasema
Pepo ipi? Soma 15, 5:15.
na kwa wale waliosema hakika sisi ni Wakristo,
Ehe. Wale waliosema hakika sisi ni Wakristo, ehe.
tulishika ahadi yao, lakini wakasahau sehemu ya yale waliokumbushwa.
Tulishika ahadi yao ikawaje? Wakasahau kwa sababu walisema Yesu ni Mungu. Endelea. Ehe.
Kwa hiyo tumeweka kati yao uadui na bughdha mpaka siku ya Kiyama, na hivi karibuni Allah atawaambia waliokuwa wakiyafanya.
Eh. Na bughdha. Ehe. Mpaka siku ya kiyama. Ndio. Ehe. Watu gani hao?
Wakristo.
Sasa kumbe wanaingia pepo gani? Kwa sema kumbe Qur'ani inasema Wakristo wanaingia peponi. Kivipi? Na sisi tungevaa misalaba. Kumbe pepo ni Ukristo. Hakuna hiyo habari kwamba Wakristo wanaingia peponi. Hiyo habari haipo. Twende kwenye ile aya aliyoisoma ambayo amerekebisha hapo 19:71. Tumalizie hiyo. Ili niweke sawa sawa hiyo. Sababu amechapia na penyewe hapo.
1971
Kwamba Waislamu wanaingia motoni kivipi?
Surat Mariam.
Surat Maryam hii hapa 1971
Waislamu waingie motoni kwa lipi? Kumbe pepo imewekewa nani?
Hapo.
hii hapa tena. Hakika sisi tunawafahamu
Sauti blaza.
Muda umekwisha.
Soma vizuri.
Soma kwa sauti kabisa.
tena, hakika sisi tunawafahamu sana
Muda umekwisha.
Asiache.
Takupa umalizie dakika moja.
Unanipa. Okay. Soma.
Soma, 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 soma.
Dakika moja nakupatia.
tena, hakika sisi tunawafahamu sana wanaostahili zaidi kuunguzwa humo,
Ili
Hakika sisi tunawafahamu sana wanaostahili zaidi kuunguzwa humo. Endelea.
wala hakuna yeyote katika ninyi ila ni mwenye kuifikia.
Wala hakuna yeyote katika ninyi ila ni mwenye kuifikia. Endelea.
Ndiyo wajibu juu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ndio wajibu juu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Niendelee.
Endelea.
Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu
Kwa mia hapo. Kisha tutawaokoa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Endelea.
na tutawaacha wadhalimu humo wakiangukia magoti.
Ndio. Ndamu. Kwa hiyo wanaoingia humo motoni ni wadhalimu. Wale walioamini kamwe hawawezi wakakanyaga motoni. Kwa mwalimu alidanganya hapo kwamba Waislamu wanaingia vipi? Waislamu wanasali sala tano, wanatoa zaka, wanatoa sadaka, wanafanya mema, waingie motoni? Wanaoingia motoni ni wadhalimu, watu wanamwasi Mwenyezi Mungu.
muda umekwisha.
Nimemaliza.
Haya, tumesikiliza dakika 10 nyingine upande wa kuvunjavunja hoja. Kwa hiyo tunampatia Mkristo naye aweze kuvunjavunja hoja, lakini tusisahau somo husika. Ehe.
Sawa kidogo mwenyekiti. Naona mwalimu umemuongeza mbili. Na mimi moja, eh?
Moja. Moja.
Na mimi pia.
Haina shida. Usio na wasiwasi.
Na mimi
Usio na wasiwasi.
sawa. Sawa.
Ehe, kama uko tayari, haya nabonyeza hapo.
Mimi niko tayari. Ehe. Kwanza mwalimu wangu nisomee Qur'ani 3:19. Andiko la kwanza kabisa mwalimu alisema, akasema Uislamu ni dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu. Akasahau hayo maneno ni nani anaongea. Maana kama Mwenyezi Mungu angesema dini mbele yangu ni mimi Mwenyezi Mungu, ni Uislamu. Hayo ni maneno ya watu, hata sio ya Mwenyezi Mungu. Nisomee hilo andiko 19 niwaishie.
3:10 na ngapi mwalimu? 3:19 anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Atasemaje mbele ya Mwenyezi Mungu tena? Kwa basi ana Mungu mwingine, Mungu wenu. Maana anasema mbele ya Mwenyezi Mungu, basi ana Mungu mwingine. Hilo andiko ni ya Muhammadi na anapigia kampeni Uislamu. 10:104 Qur'ani. Hiyo ni maandiko ya Muhammad bwana. Na ni maneno ya Muhammad. Na kama mkiyafuatilia, hebu sikia hii andiko tena nakusomea kwenye Qur'ani. Nisomee 10:104 niwaishie mwalimu.
10:104 anasema sema,
Unaona Muhammad anasema sema.
Enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu,
Enyi watu. Unaona tena ameita ya kwake. Sasa tuchague ya Muhammad au ya Mwenyezi Mungu? Yaani ni ya kwake. Kwanza ndiye aliyeianzisha 6:14 Qur'ani. Yaani Muhammad ndiye aliyeanzisha Uislamu, akawa Muislamu wa kwanza, na nitakuonyesha na wengine ukitaka, wa kwanza, wa tatu mpaka wa mwisho. Kabla ya hapo hakuna Uislamu duniani. Kabla ya hapo hakuna Uislamu duniani. Hakuna nabii hata aliwahi kuwa Muislamu. Na kuonyesha 6:14.
anasema sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ehe. Sema Muhammad. Ehe. Ehe. Twende.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Sema Muhammad. Hakika mimi. Kumbe Muhammad ameamrishwa awe wa katika wenye ukiambiwa uwe wa kwanza, kabla yako kuna mtu?
Wa kwanza wenye kusilimu. Hapana.
Hamna. Yaani ndiye aliyeanzisha akaita ya kwangu, baadaye akaanza kupiga kampeni. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu. Hiyo. Alafu akasema kuna dini zingine, huyo hapa amekubali na mimi nakukubalia, ni kweli zipo, maana waliotangulia huko ni Mayahudi na Wakristo.
Ndio.
Nimekusomea hiyo haya. Alafu akaja mwalimu akakosea, akasema eti Ukristo ulianzishwa na Paulo, kisa amesema hapo kwanza Antiokia. Ngoja nikukumbushe mwalimu, leo hii kama hakuna Hamadia Mvuti, ukienda kuanzisha hapo ndio utakuwa umeanzisha. Ngoja nikuonyeshe Yesu mwenyewe anawaita watu wake wa Kristo. 9:41 Marko.
Kitabu cha Marko
Yaani Paulo aanzisha Ukristo. Hebu nisomee hapo.
mwalimu inasema 9:41
Si tungekuwa tushahama wote. Soma hapo.
anasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji.
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, wa Kristo Yesu mwenyewe.
Kumbe sisi ni watu wa nani? Nani anasema hayo maneno? Sasa Yesu na Paulo walionana miaka mingi tu, Yesu ashapaa, ndo Paulo anaitwa kuwa mtume. Na nikwambie, kama unataka kuweka mada, weka mada ya Paulo ni mtume wa Mungu, nitakuonyesha kwenye hadithi zako. Sikia mwalimu wangu.
Naam, ndio,
Akasema hivi tena, Paulo alituma kwa wasiotahiriwa. Sawa mwalimu wangu, eh?
ndio.
Nisomee Wagalatia 1:17 nikuonyeshe wasiotahiriwa ni Waarabu, ndo maana mnamchukia. Soma 1:17.
Wagalatia 1:17
Yaani Mwarabu anamchukia Paulo kwa sababu alitumwa kwake. Soma hiyo.
anasema, wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Ehe. Mimi Paulo sikwenda Yerusalemu,
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu,
waliokuwa mitume kabla yangu.
bali nalikwenda zangu Arabuni.
Alienda wapi?
Arabuni.
Uarabuni. Alienda, ndo maana mnamchukia. Paulo ni mtume wa Mungu bwana. Shahe vipi? Yesu akasema nishaimaliza hiyo. Yesu alitumwa kwa Waisraeli peke yao. Yaani hii sijui ni kusai. Hebu nisomee 13:46 Matendo.
Kitabu cha Matendo
Yesu alitumwa kwa Waisraeli na alitakiwa kazi yake ianzie hapo Israeli. Sasa ikishamalizika Israeli aende wapi tena? Soma
13 ngapi mwalimu?
13:46.
Inasema mwalimu, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza
Ehe. Ehe. Wapi? Kwa Waisraeli.
kwa Waisraeli, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
Halafu kwa vile nyie Waisraeli mmekataa.
na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa.
Unaona? Ni kweli lazima sasa Muhammad kama alitumwa Uarabuni, sasa huko anatafuta nini? Kwanza hata Mungu hakumtuma Muhammad. Hebu nisomee 479 Qur'ani. Kimbia hapo mwalimu wangu, kuna aya moja amekosea.
Nne ngapi mwalimu?
479 Qur'ani.
Anasema mwalimu 4:79, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ehe. Wema uliokufikia Muhammad umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Ehe. Sikia hiyo sentensi kama kweli ni Muislamu na unasomaga Qur'ani. Unajua anasemaga huyo eti haya nimesoma vibaya. Koja, soma hiyo nasi. Nasi.
Nasi tumekupeleka kwa watu
Nasi. Eti tumekupeleka kwa watu uwe mtume.
kuwa mtume.
Ehe.
Anasema na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ehe. Ni nani? Kwa hiyo kuna wanaomwambia Muhammad tumekupeleka kwa watu uwe nani?
Uwe mtume ni shahidi.
Mwenyezi Mungu ni sasa shahidi ndo mtumaji.
Hapana.
Huyu vipi huyu?
Mwalimu wangu akaja akasema Wakristo eti hawaingii peponi.
Naam mwalimu. Ndio.
Chukua Qur'ani ya kwake hiyo hiyo, uje usome hiyo aya kama kweli. Njoo upite hapo. Hiyo aya kama kweli, Suratul Bakara, sura ya ng'ombe wa manjano 62. Njoo upite hiyo aya. Anasema hawaingii mbinguni. Wakristo utawakuta wamekusubiri, soma hiyo.
262.
Qur'ani kwanza, sihami hata kwenye Biblia. Tena huyu soma tena huyu kunakoelekea, mimi simfundishi kwa Biblia, nimfundishe kwa Qur'ani, soma.
Anasema mwalimu. Anasema katika walioamini mitume ya zamani huko
Ehe. Katika walioamini mitume wa zamani huko, kwanza Mayahudi, Wakristo na Wasabai.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai,
Maliza.
yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu
Yoyote miongoni mwa Wakristo na Wasabai na Wakristo atakayemwamini Mwenyezi Mungu
na akaamini siku ya mwisho
halafu akaamini siku ya mwisho
na akafanya vitendo vizuri,
akafanya vitendo vizuri,
bali watapata thawabu zao kwa Mola wao.
unaona tunapata thawabu sisi, tunaingia peponi sisi kwa mujibu wa Qur'ani. Au kakwambia wewe unaingia jehanamu. Nimekusomea Qur'ani 19:71 ingawa umesahau. Na kukopesha tena, chukua na hilo tena, ulikuwa umesahau 19:71 hii hapa. Mwalimu wangu, sasa hiyo nimefundisha kwa mujibu wa Qur'ani.
Naam mwalimu. Ndio.
Kwanza hebu nichukulie 19:20 Qur'ani. 19:20 unisomee fafanuzi yake. Sababu nuzuu. Alafu hao wanazikataa sababu nuzuu. Sababu nuzuu ni za wasomi, wanazuoni, wanaotuzidi elimu hapa. Unakataje sababu nuzuu? Fafanuzi yake. Nisomee hiyo.
10 na ngapi mwalimu?
19:70, 19, 10 Qur'ani 12:20.
12.
20.
Ngoja nifike.
Bado dakika 2.
Zinatosha kukubatiza Matindi, usijali. Twende hapo soma.
12 ngapi mwalimu?
12:20.
Anasema ufafanuzi yake.
Ehe.
Unaona?
Subiri, subiri kidogo, subiri.
Unaona?
Umesema 19:20, 12:20.
12:20.
Kwa hiyo tuifute.
12:20.
Soma mwalimu.
Anasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Unaona? Unaona kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
aliyokuja nayo Nabii Muhammadi.
Kumbe dini ya Kiislamu alikuja nao nani?
Nabii Muhammadi kabla yake.
Miaka 4000 kabla ya. Sasa unataka kuniambia kuanzia Adamu mpaka Yesu hawataingia peponi? Na walikuwa wa dini gani hao?
Umesema kuna 2:20.
Mwalimu wangu, huyu hataki sababu nuzuu.
Ndio.
Ngoja nikusomee ingine hii hapa. Naambia kufuata Muhammad ni kufuata nabii hata kitabu hana. Hii ni Qur'ani tena ya Waahmadia hawa hapa. Nisomee Qur'ani 7:158, nisomee fafanuzi yake.
Ngoja kwanza mchungaji, naomba mwende sawa na mada.
Sawa, nimekuelewa.
Naona mnazidi kuzungumza manabii na naona mnakwenda nje ya mada. Mwenyekiti yuko makini. Mada inasema ipi?
Nitunzie muda wangu lakini sawa.
Nimesha stopisha.
Sawa sawa. Twende.
Ipi dini ya Mungu? Kwa hiyo msiende kinyume, na kwa sababu watu wanasikiliza, kwa sababu unaona mnakwenda sana mtume mtume mitume mitume, nendeni kwenye mada husika. Naona mnaenda nje ya mada.
Asante sana.
Haya, endelea.
Twende mwalimu wangu. Haitakiwa aanze huyo maana leo atuongelei Paulo. Na mimi namsoma Muhammad. Soma 7:158. Yaani ukilaza huko liko lalia ndo tunaenda huko huko.
758
Twende.
anasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi.
Ehe. Ehe. Soma fafanuzi yake hii hapa. Maana yake umi ni maana yake ni nini? Twende.
Anasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi,
Ehe. Nabii mtume aliye umi. Ehe.
yaani Mtume Muhammadi.
Kwanza ni Mtume Muhammad.
Neno umi maana yake ni anayehusiana na mama.
Neno umi. Ehe. Twende.
Anasema yaani asiye na kosa kama alivyo mtoto anayenyonya kifuani pa mama yake.
Ehe. Sawa. Sawa. Maliza.
Neno hilo pia maana yake ni mtu
Neno umi maana yake ni mtu.
hasa Mwarabu
Kwanza Muhammad ni Mwarabu
asiye na kitabu
asiye na kitabu
kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakijatoka huko, hata hii Qur'ani mnafuata haijatoka hata kwa Mwenyezi Mungu. Maliza kuisoma hiyo.
Anasema mtu asiyejua kusoma na kuandika.
Ehe. Kwanza hajui kusoma wala kufanya nini? Hii ni Qur'ani, mimi siandiki Qur'ani.
Muda umekwisha, una dakika moja, kwa sababu niliongeza dakika moja kule kwenda kupatia dakika.
Asante. Oho. Sasa hiyo dakika moja mwalimu wangu nisomee 14:6 Yohana, niwaonyeshe watu dini ya kweli na uzima. Unajua mwalimu nimemsomea Qur'ani.
14.
Ikasema dini ni njia.
Muhammad anaambiwa waite watu kwenye njia ya Mola wako. Uje utuambie kama manabii wote walikuwa njia. Umesema manabii wote walikuwa njia. Uje utuambie, ututolee andiko Muhammad ni njia. Ukikosa hilo, maana yake Muhammad sio nabii. Nisomee, dini ni njia ya Mola wako. Soma 14:6 tuonyeshe njia ni nini.
Anasema mwalimu, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akawaambia. Tena nawatangazia watu wa Kitonga hapa, Yesu ndiye njia.
na kweli.
Mwalimu, kwanza njia ni nini? Njia ni nini?
Dini
Ni dini. Kwa hiyo Yesu ni ya kweli, halafu mtu
ni dini na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
yani hayo ni maneno yametoka mdomoni mwa Yesu. Na mimi naomba andiko ndani ya Qur'ani aseme kama ni Mwenyezi Mungu.
Haya, muda umekwisha.
Haya,
Haya, tunakuja kipindi cha maswali. Kuuliza swali dakika 2, kujibu dakika 3. Wahadhiri maswali mawili mawili, kila mtu kumuuliza mwenzie. Baada ya hapo, hadhara nayo itauliza maswali katika yale ambayo mmeyasikia. Haya, swali linatoka upande wa Muislamu dakika 2 kuelekea upande wa Kristo, atajibu kwa dakika 3. Haya, mhadhiri wa Kiislamu, maiki nimekukabidhi.
Naomba nisomewe 3:19 Korani
Allah anashuhudia akisimama kwenye uadilifu kwamba 3:20 bila shaka dini hasa mbele ya Allah ni Islam, na waliopewa kitabu hawakuhitalifiana ila baada ya kuanjia elimu, kwa sababu ya uasi.
3:20. Simama hapo. Kwa mujibu wa maelezo ya huyu bwana Mkristo, anasema kwamba maneno haya ni ya Muhammadi, sio ya Mungu, ni maneno ya Muhammadi. Mimi sina haja ya kubishana naye kwenye hilo. Sasa kwa sababu Muhammadi kwenye Korani amesema kwamba dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na hapa hoja ni kwamba je, kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini ya kweli? Ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa tunakuta ndani ya Korani tukufu Islamu inasema kwamba hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa narudi kwa muhadhiri atuonyeshe kwenye Biblia ambapo Yesu kasema, Muhammad kasema, yeye atuonyeshe Yesu kwenye Biblia. Wapi kwenye Biblia Yesu anasema kwamba dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo? Kwa sababu habari za njia sijui na nini, njia kitu gani? Mfano, lete habari straight kama alivyosema Paulo kwamba kuanzia leo mtaitwa Wakristo. Sasa leta ya Yesu, kwa sababu Paulo sio Yesu. Tunataka Yesu kwenye Biblia. Si Mungu hakuna? Tuambie wapi Yesu kwenye Biblia anasema kwamba Ukristo ni dini ya kweli? Sio ngonjera, oh, njia na nini, ufafanuzi, sio Uislamu, hizo habari za nini? Hizo zote hatuna haja nazo. Haja ni kwamba Ukristo ni dini ya kweli kwa mujibu wa Biblia. Sasa tuletee andiko katika Biblia, Yesu anasema kwamba Ukristo ni dini ya kweli.
Muda umekwisha. Haya, swali limeeleweka kwamba nataka jibu, ipi dini ya Mungu Mkristo umthibitishie Muislamu ndani ya Biblia. Haya, dakika 2 zake zimekwisha na kukabidhi maiki uweze kutupatia majibu dakika 3. Uko tayari?
Nipo tayari mimi.
Haya.
Kwanza mwalimu wa Kiislamu ameuliza swali zuri, lakini kuna kitu anakipinga, yani Qur'ani yenyewe anaipinga. Hebu nisomee 3:99 Qur'ani. Usipinge Qur'ani kwanza. 3:99 nisomee.
Anasema, sema enyi mliopewa kitabu,
Ehe. Sema, enyi mliopewa kitabu.
kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Ehe. Kumbe njia ni na nikasoma 16:125 anasema waite watu kwenye njia ya Mola.
Dini Mola wako.
Uniambie kama Muhammad aliita kwenye barabara, ni barabara la Mungu hilo. Uje uniambie. Dini ni kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ndugu zangu ni njia.
Ngoja kidogo.
Nisomee 14:6 Yohana.
Ngoja kidogo mhadhiri, nimekustopishia muda.
Samahani mwenyekiti, huyu bwana kuna vitu anapotosha.
Kuna maoni huku?
Unaona Qur'an anayotumia hiyo tafsiri, mimi siikubali kwa sababu sijui tafsiri nani.
Ndio.
Na vitu vingi anasoma pale hovyo ambavyo mimi sikubaliani navyo. Kwa hiyo mimi nachokipenda kwamba hebu hiyo Korani mpe pale.
Yaani
Mpe hii.
Hatuendelee sasa. Hiyo funika hiyo.
Ngoja kidogo sasa niifungue kwanza.
Ngoja kidogo mwenyekiti.
Ngoja.
Hiyo ipo hapo hapo hapo
Hoja yangu ni
nimekuelewa.
hapo hapo
basi tuendelee.
Ngoja kwanza mhadhiri mwingine. Korani mhadhiri mwenzio anasema haikubali, hajui ilikotoka.
Ambayo ni ya kwake.
Sawa.
Ehe, unasemaje hilo? Itatumika hii
Mimi nitatumia hii ya kwenu hii.
ya kwetu kina nani?
Ambao naikubali. Si hii si ni Qur'ani.
Tuendelee sasa.
Hebu isome hii. Hii ni tafsiri ya Sheikh Farisi.
Qur'an.
Na Qur'ani zipo za tafsiri nyingi.
Naomba unipe majibu ili tusipoteze muda.
Ipo Baruani, ipo Farisi, ipo hii ya
Tusikilize mwenyekiti anasemaje.
Naomba unipe majibu.
Ahmadiyya.
Itatumika hii au na wewe hii huikubali?
Mimi nakubali zote.
Haya,
Natumia hii, natumia hii yoyote ile madam ni Qur'ani.
mpe msomaji kule.
Haya.
Huyu anakataa Qur'ani.
Swali ameshalisikia swali kwanza.
Mpe msomaji kule. Na nyinyi kama mna Korani nyingine mlete.
Hebu 16125. Hii 16125. Hebu si
Au kama atakuwa msomaji yule sawa sawa. Ehe.
16125 soma hii.
Uko tayari?
Haya.
Uko tayari? Nilistopisha muda wako.
Mimi sasa nipe tatu. Mimi nipe tatu zote.
Ah.
Alishaanza.
Si ulisimamisha?
Nilisimamisha.
Oh.
Ulikuwa umeongea sekunde 43.
Endelea hapo.
Zote zinatosha. Nisomee hiyo hiyo.
Ina maana una dakika 2.
Sasa hii ya kwake mimi najua wanazuoni mishaanza.
Uko tayari? Haya.
Mimi najua wanazuoni wa Kiislamu wanakubaliana. Isipokuwa tu mwalimu ndo anapata shaka. Mimi nitasoma Qur'ani yoyote. Nisomee 16 ya kwake hiyo hiyo aliyoileta, 1626 hiyo hiyo. Mada ni ile ile, maana ni ile ile haibadiliki. Soma.
Anasema uite watu kwenye njia ya Mola wako,
Ehe. Uwaite watu Kumbe kwenye njia ya nani?
ya Mola wako.
Uniambie ilikuwa ni barabara kutoka Kitonga kwenda Msongola. Njia ni dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa nichukulie 14:6 Yohana, nimuonyeshe njia ya kweli.
Anasema 14:6 mwalimu. Yesu akamwambia,
Unakataa Qur'ani? Yesu akawaambia,
mimi ndimi njia
mimi ndimi njia tena ya kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu hawezi kufika kwa Mwenyezi Mungu
ila kwa njia ya mimi,
lazima apite kwa nani?
kwa Yesu Kristo.
Mwalimu wangu, Wakorinto wa kwanza 3:23 nilimsomea. Niseme huyu Yesu ni wa Mungu. Yaani hii njia ni ya Mungu, maana yeye ndiye njia. Je, ni ya Mungu? 3:23 Wakorinto wa kwanza.
Anasema nanyi ni wa Kristo
Sisi ni wa Kristo.
na Kristo ni wa Mungu.
Kumbe Kristo naye ni wa Kwa hiyo Kristo ni wa Mungu na Kristo ndiye dini yetu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo dini yetu ni ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio iko hivyo mwalimu wangu.
Naam.
Sasa nichukulie Wagalatia, Wakorintho, Petro wa kwanza 1:10.
Petro wa kwanza 1:10.
1:10. Nisomee hayo maandiko. Yaani hata manabii wote kabla ya Muhammadi walikuwa Wakristo. Sikie andiko.
Anasema katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta.
Katika habari ya wokovu huo
Tukazie, manabii walitafuta tafuta.
Mana
Manabii walitafuta tafuta.
Soma 11.
Anasema wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo.
Roho alikuwa wapi?
wa Kristo Aliyekuwa ndani yao.
Kumbe manabii walikuwa na roho
wa Kristo.